Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli yetu ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe, kisha kwa chini itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo ili uwe wa kwanza kupokea taarifa katika chaneli yetu. Asante.
Mchezo mkubwa wa ligi kusoka Tanzania bara almaarufu kama NBC Premier League ambao unasubiriwa na wadau wengi wa soka nchini Tanzania, ikiwa siku ya leo ni siku ya Jumapili, yani tarehe 2 mwezi Februari mwaka 2025, ni mchezo ambao utakwenda kuchezwa katika uwanja wa Ali Hassan Mwinyi uliopo mkoani Tabora, ambapo mchezo huu utakwenda kumkutanisha mwenyeji ambaye ni Tabora United dhidi ya kikosi cha timu ya soka ya Simba, ukiwa ni mchezo wa mzunguko wa pili ligi kuu ya NBC. Bwana, kabla ya kuendelea mbali, kama ni mshabiki wa Simba, unaamini klabu ya soka ya Simba hii leo watakwenda kuibuka na ushindi mbele ya kikosi cha timu ya soka ya Tabora United? Like video yetu alafu twende kwenye comment section katuambie wewe hii leo unaiona klabu ya soka ya Simba ikienda kuibuka na ushindi wa goli ngapi dhidi ya Tabora United? Hebu toa maoni katika comment hapo ili tuende sawa. Sasa kuelekea katika mchezo huu, tunaona ni mchezo ambao unavuta hisia za wadau wengi wa soka, kwa sababu ukiangalia Tabora ambaye ni mwenyeji kwa sasa unako msimamo wa ligi kuu ya NBC wapo katika nafasi ya 5 wakiwa wamecheza michezo 15, wameshinda michezo 7, sare ni michezo 4 na kupoteza michezo 4. Tabora wamefunga mabao 19 na wao kuruhusu mabao 19, yani goal difference ni 0, wakiwa na alama 25 katika nafasi ya 5. Lakini Tabora United wanakwenda kukutana na Simba Sports Club ambao kwa sasa kunako msimamo wa ligi kuu ya NBC wapo katika nafasi ya pili. Simba wakiwa wamecheza mechi 15, wameshinda michezo 13, sare mchezo mmoja na kupoteza mchezo mmoja. Simba Sports Club wamefunga mabao 31 na wao kuruhusu mabao 5 wakiwa na alama 40 katika nafasi ya pili ya msimamo wa ligi kuu ya NBC. Kwa hiyo tunaona kama Simba wakifanikiwa kushinda dhidi ya Tabora watakwenda kuishusha Yanga kileleni, kwa sababu Yanga wao siku ya jana wametoka kushinda dhidi ya Kagera Sugar. Kwa hiyo tunaona ni mchezo ambao Simba wameutolea macho kweli kweli, lakini historia inaonyesha head to head klabu ya soka ya Simba na Tabora United wamekutana mara tatu. Katika mara tatu ambazo wamekutana, basi mnyama Simba ameshinda mara zote, na mchezo wa mwisho kukutana mzunguko wa kwanza ligi kuu ya NBC, Simba waliweza kushinda bao 3-0 katika uwanja wa KMC Complex. Na ikumbukwe Tabora ni miongoni mwa klabu ambayo kwa sasa inang'ata kweli kweli, wakiwa pale mkoani Tabora. Kwa hiyo ni mechi ambayo kila mtu anatamani kuona matokeo ya mwisho yatakwenda kuwaje. Sasa kuelekea katika mchezo huu, kupitia kocha mkuu wa kikosi cha wekundu wa Msimbazi mtaalam Fadlu Davids ameweza kuweka hadharani kikosi chake cha kwanza ambacho kitakwenda kuanza hii leo. Kwa upande wa golikipa ambaye atakwenda kusimama katika milingoti mitatu ni Musa Kamara Pinpin aka Spiderman. Eneo la fullback namba 2 atakwenda kusimama Shomari Kapombe Show Me The Way, huku fullback namba 3 akienda kuanza Mohamed Hussein Shabalala. Eneo la center back namba 4 atakwenda kuanza Che Malone Fondoh ukuta wa Yeriko, huku center back namba 5 akienda kuanza Abdulrazaki Mza spare. Lakini eneo la kiungo namba 6 Simba watakwenda kuanza na Yusufu Kagoma, huku winga namba 7 klabu ya soka ya Simba wakienda kuanza na Kibu Dennis Prosper. Eneo la kiungo namba 8 klabu ya soka ya Simba Sports Club wanatarajia kuanza na Fabrice Luamba Ngoma MT midfield teacher huyu, huku eneo la mshambuliaji namba 9 akienda kuanza Leonel Christian Ateba Mbida, miongoni mwa wachezaji ambao wanafanya vizuri sana katika kufumania wavu. Lakini eneo la kiungo namba 10 klabu ya soka ya Simba wanatarajia kuanza na Jean Charles Ahoua, miongoni mwa wachezaji ambao wamehusika katika mabao mengi mpaka sasa kunako ligi kuu ya NBC. Lakini winga namba 11 klabu ya soka ya Simba wanatarajia kuanza na Elie Mpanzu Kibisawala. Kwa hiyo tunaona hicho ndicho kikosi cha mnyama Simba ileo dhidi ya kikosi cha timu ya soka ya Tabora United.